Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumaliza dua ya kuteketeza moto wa uchawi ambao imefanyika tarehe 4 ya mwezi huu wa 12 siku ya Jumamosi, alhamdulillah, na nimepokea simu za watu wengi ambao walifuatilia kupitia YouTube channel ya Jitihada Online TV live na Allah amewafungulia baadhi ya mambo. Sasa sitaki kusema sana, lakini nakupa taarifa tu wewe mfuatiliaji ulioko Mlandizi na wewe ambaye hauko uko nje ya Mlandizi. Siku ya Alhamisi ya tarehe 9, yani Alhamisi hii inayokuja ya tarehe 9, tutakuwa na dua kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi. Dua hii ni bure kabisa, itafanyika hapo kituoni kwetu Al-Hudhud Majlisul Adhkari. Unachotakikana kufanya wewe ambao unakuja, basi tafuta kamba ya katani ambayo yenye urefu sawa na mkono wako mmoja wa kulia au wa kushoto. Kisha ile kamba ifunge mafundo 11. Ifunge mafundo 11, mafundo ambayo sio magumu sana kufungua. Ukiyafunga yale mafundo 11, kila fundo unalofunga unatia nia katika jambo lako unalohisi linasumbua, unahisi limefungwa. Kama kwenye ndoa, funga fundo moja. Kama kwenye biashara, funga fundo moja. Kama kwenye upande wa sijui kitu gani, funga fundo moja. Mradi kila sehemu, kila tia nia katika mafundo 11, familia yako, majirani, ndugu zako, funga yale mafundo 11. Alafu utakuja nayo hiyo kamba uliofunga mafundo hayo 11 pale kituoni. Hautomkabidhi yoyote. Kuna muda utafika, tutawaambia watu watatia nia. Baada ya kutia nia, tutaanza kusoma visomo mara 11, ambapo kila kisomo cha kwanza utakuwa unafungua fundo la kwanza na unaambia Mwenyezi Mungu, katika biashara yangu naomba nifungulie. Linafunguka lile fundo. Unafungua fundo la pili, unafungua fundo la tatu, unafungua fundo la nne mpaka fundo la 11. Kwa hiyo hiyo ni dua ya bure kabisa, itafanyika hapo kituoni Majlisul Adhkari. Cha msingi unachotakikana kuwasili kituoni Al-Hudhud Majlisul Adhkari basi ni kuwahi mapema kabla ya saa 10 ili saa 10 kamili ikukute hapo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kutoka saa 10 hiyo tutakuwa live kabisa kupitia chaneli hii ya Jitihada Online TV kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe ambaye uko nje na Mlandizi, pengine uko Marekani, uko bara la Ulaya, bara la Asia, uko Rwanda, Burundi, Kenya, Omani na maeneo mengine mbalimbali, au uko hapa Tanzania lakini unatufuatilia kupitia channel ya Jitihada Online TV, basi hakikisha unaandaa kamba na wewe, kisha funga yale mafundo 11. Ukishafunga kisha stay connected hapa katika channel ya Jitihada Online TV, weka MB zako za kutosha, kisha ikifika siku ya Alhamisi baada ya swala la asiri, fuatilia kwa kupitia link moja kwa moja. Insha Allah Taala tutarusha live na wewe utakuwa ukifuatilia dua hiyo na maelekezo yote yatakayokuwa yakitoka utakuwa ukiyapata live, na hapo utakuwa ukifungua vile vifundo kadiri ya dua ambayo itakuwa ikiendelea kufanyika hapa Jitihada Online TV kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya wewe ambaye unataka kufuatilia kupitia channel hii, hakikisha una subscribe. Chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe ya rangi nyekundu, yabonyeze. Ukishayabonyeza maneno yale yatabadilika na kuwa rangi nyeusi, kisha pembeni yake kutatokea kuna kaalama cha kengele, kabonyeze kale kaalama. Kale kaalama ukikabonyeza utakuwa umeruhusu notifications, maana yake tukiwa tu connected live utapata message. Lakini usiache kufuatilia Jitihada Online TV siku ya Alhamisi majira ya saa 10:30 jioni tutakuwa live kwa ajili ya dua ya kufungua vifungo vya kichawi. Kwa wale wanaokuja hapa Al-Hudhud Majlisul Adhkari, ukishafika stendi ya Mlandizi, chukua pikipiki bodaboda, mwambie nipeleke Mtongani. Hapa Mlandizi mwambie nipeleke Mtongani, mtaa wa Mapanga, au karibu na maguzo ya TANESCO, karibu na maguzo ya TANESCO. Kifika hapo ulizia kwa Mama Mu au Mama Afumani, basi utafika mpaka kituoni kwetu alhamdulillah. Unaweza kupiga simu namba 0692 074 649 au kantafuta kwa njia ya WhatsApp 0657 990 471. Usiache kucomment hapo chini na namba pia nitaziandika hapo chini katika comment, zichukue kama umeshindwa kuzisave kwa haraka haraka. Dua hiyo itaongozwa nami Sheikh Dr. Hudhud, pia itaongozwa na Sheikh Abbas Sharif na Ustadhi Sulaiman. Kumbuka dua ni bure kabisa, ila sadaka ni hiari yako.